Tumeshuhudia ripoti nyingi sana zikieleza namna watu wanavyotoana uhai kutokana na visa vya mapenzi, wengine ugumu wa maisha wanayoyapitia kiasi cha kukata tamaa ama kukatisha maisha ya watoto waliowazaa wenyewe au kutamani kuondoa uhai wao kwa kuandika ujumbe katika mitandao ya kijamii inayoashiria kukata tamaa. Wataalamu wanatambua hilo tatizo ni kama afya ya akili, yani kwa kimombo ni mental health, ambalo linazidi kukua siku hadi siku, hasa kutokana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea kuizunguka jamii kisiasa, hata kiuchumi, na hivyo kushindwa kung'amua kimawazo kwa kuzungumza au kujadiliana na mwenza wako, mzazi, ndugu, jamaa ama rafiki wa karibu. Kila binadamu hupitia hali kama hii ya msongo wa mawazo. Wapo waliowahi kujitokeza hadharani na kuyasema pasi na uoga wala pasi haya. Lengo hasa ni kutoa elimu kwa jamii kutambua pamoja na ugumu mtu anaopitia katika maisha, bado utu wake ni muhimu kwake mwenyewe, ndani ya jamii, taifa na hasa mbele ya muumba wake. Na basi tujadili hili na msaikolojia Geoffrey Mwamnyanyi. Wakati huu katika mitandao ya kijamii hasa kule Twitter, kumezunguka tweets za mmoja wa kijana ambaye naye ameibua mjadala wa hisia baada ya kuandika hisia zake na kuonyesha kukata tamaa kwa madhila yanayomzunguka hasa ya watu wake wa karibu kutoona wema na utu aliowaonyesha wakati akiwa na kipato na wakati huu ambapo hana kipato kimaisha. Mwamnyanyi, karibu sana.
Asante Ivona.
Tunashuhudia haya mambo katika miaka ya hivi karibuni yakijiri sana kule nje na si sana Tanzania. Sasa tulivyoanza kila siku ripoti taarifa zetu za habari hapa kwa wiki, unaweza kukuta siku nne kuna mtu kamnyonga, mtu kamuua mwenzie, mtu kamtupa mtoto ziwani, huyu kafanya kisa hiki. Tatizo la afya ya akili kwenu nyinyi wa saikolojia ni kubwa kwa kiwango gani?
Ukubwa wa tatizo la afya ya akili unakuwa determined na matokeo ambayo tunayapata kwenye jamii yetu, kwa maana ya kwamba kama ambavyo nyinyi wenyewe mnaona mnaripoti almost kila siku kwamba kuna jambo linatokea. Hiyo inaweza kuwa ni extent, kipimo ambacho kinaonyesha kwamba ongezeko limekuwa linakuwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kama kwa mfano tungekuwa tunahesabu interval ya kwamba labda within a month tunapata kesi hizi mbili tatu, tungesema si katika ukubwa huo. Lakini kwa hivi sasa kadiri ambavyo siku zinakwenda na kadiri ambavyo tunashuhudia sisi wenyewe kwenye jamii, tatizo ni kubwa, kwa sababu almost kila siku tuna kesi ambayo tunaishughulikia.
Tuzungumzie hili ya huyu kijana Twitter ambaye amezungumzwa sana na amezua mjadala mkubwa sana, labda kwa sababu ya followers wake na namna ambavyo amejinasibu kwa kazi, kwa usomi alionao. Yeye inaonyesha wakati akiwa na kipato alikuwa akionyesha utu kwa wenzie, ndugu jamaa na marafiki, lakini wakati huu ambapo hana kipato hali imekuwa tofauti. Ndugu jamaa na marafiki wamekuwa wakiweka kidole kwenye kidonda badala ya kumtia moyo. Hii kwenye saikolojia mnaieleza kwa namna gani, hasa jamii inayomzunguka wanapaswa kufanya nini?
Kwanza ukiona mtu anapitia changamoto au anafanya matukio ambayo wengine wanatazama kama si mambo ambayo waliyatarajia yatokee, lugha nyepesi ni kwamba tayari ana changamoto ya afya ya akili. Hiyo mosi lazima tuweze kufahamu. Lakini kibinadamu, hakuna binadamu ambaye anafurahia kuwa na matatizo. Ukiona mtu anapitia hali ya kuwa na msongo wa mawazo, anapitia kufanya maamuzi ambayo kimsingi wengine hayawezi kuwafikirisha kuwa ni mambo ya furaha, lugha nyepesi ni kwamba yeye mwenyewe tayari haipo kwenye hali ya kujimudu, na ndiko tunapoweza kuzungumzia habari ya afya ya akili. Tukisema afya ya akili, tunazungumza habari ya wewe binadamu kushindwa kubalansi uwezo wako wa kiutendaji, kuratibu kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako, iwe ni kwenye matendo, kwenye hisia au kwenye mapokeo. Ikishakuwa tu unashindwa kubalance uratibu wa shughuli zinazokuhusu wewe, tayari maana yake unazungumza habari ya changamoto ya afya ya akili. Sasa sisi kwenye eneo letu la kisaikolojia tunazo study ambazo zinashughulikia haya masuala. Kwa mfano tuna sehemu tunaita psychobiological. Psychobiological tunazungumzia namna ambavyo mwingiliano wa mifumo ya mwili wa kibinadamu unavyoweza kuingiliana na mifumo ya kisaikolojia.
Tunazungumza habari ya ufahamu pamoja na tabia. Kwa mfano, binadamu ana mifumo mingi sana. Tuna mifumo kwa mfano sema endocrine system, mfumo wako wa vichocheo ambao unatengeneza response za mwili wako ili kuweza kureact kwa kadiri ambavyo mazingira yanataka.
Mapokeo.
Lakini kwa mfano tuna neurological system ambayo ni mfumo wako wa taarifa, mfumo wako wa fahamu uliofungwa kwenye nerve system, I mean kwenye central nerve system, uti wako wa mgongo pamoja na ubongo wako. Sasa yanapotokea mambo yoyote yale yanayohusiana na akili, lazima yatengeneze taarifa kwenye mifumo yako hii ambayo tunazungumza ya kimwili. Na hapo mifumo hii ya kimwili inatengeneza pia uimara wa afya yako ya akili. Na ndio maana kutoka kwenye central nerve system tuna vitu kwa mfano tunaviita parasympathetic pamoja na sympathetic.
Mwamnyanyi, sasa ukiingia kwenye taaluma sana, kuna ndugu zangu kule ambao hawatakuelewa.
Ndio.
Yaani ndio maana nimetoa story fupi ya huyu kijana ambaye alikuwa na kipato, akawa anaonyesha utu kwa wenzie, lakini hakurejeshewa ule utu wakati huu akiwahitaji wenzie. Kwa hivyo sasa hizo nani ziwekeweke kwanza. Mimi nitakuelewa, mwingine hatakuelewa. Katika mazingira kama haya, mama, baba, dada, kaka, rafiki, mjomba anapaswa kufanya nini kwa mtu ambaye anapitia hiyo hali?
Nilianza hivyo kwa hiyo parasympathetic pamoja na sympathetic kwa sababu ndio kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu wengine kuweza kujua kwamba sasa hivi huyu mtu ana shida, tumsaidiaje? Nikisema parasympathetic au sympathetic nazungumzia namna ambavyo mwili wako unaweza kutengeneza vichocheo vya kuruhusu hali zinazokuta kwenye maisha zikabakia kuwa ziko juu au zikarudishwa kwenye hali ya kawaida. Na tunaanza kushughulikia hawa ambao wanapitia au ambao kwenye jamii ambayo ipo kwa dalili ambazo tunafanyaje, tunaziona.
Kama huyu amejitokeza hadharani akaandika.
Mfano huyu, yes. Huyu kilichokuwa kinatokea ni kwamba alikuwa ametengeneza imagination kwenye kuishi kwake. Kwamba kadiri ya wema alivyokuwa anawekeza kwa watu, alitegemea pengine ule wema umrudishie majibu ya vile ambavyo alikuwa anafikiria. Na akaanza kuratibu maisha ya watu wengine ndani yake. Kwamba sasa nafikiri nikishatenda wema kiasi hiki na mimi nitafanyaje? Nitarejeshewa. Kumbe hii parasympathetic yake ambayo inamrudisha kwenye hali ya kawaida wakati amereact haina nguvu hiyo ya kuweza kufanyaje, kumrejesha. Mtu wa namna hiyo akishakuwa amefikia hatua ya climax, kwa maana ya kilele chake, anashindwa kujimudu kuendelea kupokea maumivu anayasikia ndani yake, hasa kwenye eneo la ufahamu wake. Na ikishafikia hivyo anatamani kutokuwepo. Kutokuwepo unafanya nini? Ni kujiondoa maisha yako.
Sasa
Kwa hiyo kwa hawa ambao wanawatazama au wanaona mazingira haya, ya kwanza ni kugundua dalili za watu ambao wanazunguka kwa namna hiyo. Moja, kwa mfano ukigundua mtu ambaye ni wa karibu yako amebadilisha tabia yake ya msingi ya kuishi. Kwa mfano alikuwa ni mtu ambaye ana interact, anajichanganya na nyinyi, lakini sasa unamuona anajitenga. Mara nyingine ulikuwa unamuona huyu ni muongeaji, lakini sasa ghafla unamuona amekuwa ni mkimya.
hazungumzi tena,
Mara nyingine unamuona alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa na mapokeo rahisi, sasa reaction zake kwenye mambo ya kawaida kabisa zimekuwa kubwa kabisa. Lakini mara nyingine unamuona hasira zinakuwa kubwa.
hasira,
Mara nyingine unaanza kuona dalili zilizovuka kidogo. Kwa mfano unazungumza habari za phobias, anaanza kuwa na hofu kwa vitu ambavyo si vya kutia hofu. Kuna watu kwa mfano anaogopa mpaka giza kuingia tu ndani chumbani. Ukianza kuona hivi viashiria, maana unajua kuna challenge tayari anayo kwenye eneo lake la afya yake ya akili. Unafanyaje? Unaanza kukaa kwanza kuzungumza naye ili sharing itokee baina yenu. Unapozungumza naye akapata fursa ya kuelezea, anapunguza condensation kwenye eneo lake la ufahamu, anapunguza ule mgandamizo wa changamoto ambazo anafanyaje, anazipitia. Akipunguza, namna ya kuanza kumpatia maarifa kwanza ni kumsaidia aweze kupata ile self identification, aweze kujitambue yeye mwenyewe kwamba kabla ya kuitwa au kupewa, kwa mfano huyu ambaye amejiondoa alikuwa anasaidia watu na elimu yake, kabla ya kuwa daktari, kabla ya kuwa mwanasheria, kabla ya kuwa mtu yeyote ile kwenye status ulionayo, sisi bado ni binadamu wa kawaida kabisa.
ajitambue. Kawaida.
Na kama ni hivyo, maana yake kama nilikuwa nacho hakikunirudishia majibu, ninaweza kupata watu wengine ambao wanaweza kufanya kitu na kanirudishia majibu. Lugha nyepesi ni kusema kama binadamu wabaya hawajamalizika na binadamu wema pia hawajafanyaje, hawajaisha. So wakati unafikiri hawa hawajakurudishia wema, nafikiri cha kwanza unapotenda ule wema, unapofanya hilo jambo, kusudia kutenda wewe, usikusudie kupata feedback, kwa sababu ukikusudia kupata feedback utakuwa umeanza kuratibu maisha wengine ndani yako.
Kabisa. Sasa hiyo itatokana na malezi, sivyo? Kwa sababu kama Kama ana hali hiyo kitaalamu, yani hiyo mgandamizo wake ni kwa hiyo hali ya juu, kwamba angetegemea apate fadhila ambazo alikuwa akizionyesha, sasa amezikosa. Kuna namna ambayo mwanajamii anaweza akafanya, kwa sababu unajua shida inatokana mimi nimepata shida na kuja kukueleza, cha kwanza utaniambia unakumbuka ulikuwa una hela sana, unisaidie.
Sisi ukija kwetu kwenye scenario kama hiyo hatuanzi kuangalia matokeo.
Wewe ni mtaalamu.
Yes.
Sasa tunaongea na Watanzania ambao hawajasoma wengine.
Wanapopata kwanza challenge ambayo tunayo mpaka sasa, ndio tunasema tatizo ni kubwa. Wangapi wako salama kuelezewa changamoto ambazo wengine wanapitia? Kwa mfano, unaweza kumpelekea mtu changamoto yako, kumbe na yeye ni sehemu A ya changamoto ambayo yeye anafanyaje, anaipitia. Kwa hiyo unavompatia, unampatia A na B. Kwa mfano tunasema hivi, mtu ambaye ana changamoto za ndoa mathalan, ukimpelekea changamoto zako za ndoa, experience aliyonayo kwenye kukupa huo ushauri ni ile ya kiwango cha maumivu au furaha ambayo amekuwa anafanyaje, anaipitia. So kwa sasa hivi tunashauri zaidi, ukiona dalili ya namna hiyo, msogeze kwa watu ambao unajua kabisa hawa wana taaluma ya kuweza kuwasaidia. Lakini kama ni mbali zaidi kwamba hakuna watu wa karibu, hapa ndipo ambapo unahitaji kumpa muda kwa kumsaidia kwanza kujua tatizo lilikuwa kwenye eneo gani.
Kuna hatua, ili jambo ni geni kwa Tanzania, kwa hiyo inabidi lipatiwe time, lipatiwe muda sana watu waanze kulielewa na kulijadili, kwa sababu ikitokea mtu maarufu, kwa mfano yule DJ wa Ellen, yule producer, namuongelea Twitch, alivyotoa uhai wake, na wakati katika mitandao yake ya kijamii tabia yake ilikuwa inaonekana ni mtu mwenye furaha sana, anacheza na familia, yuko muda wote na familia, lakini katoka kaacha familia nyumbani, kaenda kajiulia hotelini. Sasa katika mazingira kama haya, wapo jamii kubwa ya Kitanzania inaamini haya ni maradhi ya aibu.
Ukisikia neno maradhi, maana yake ni kushindwa moja kwa moja. Lakini sisi tunapitia changamoto moja tu ya nguvu ya uelewa. Na nguvu ya uelewa ndio ambayo inakuja kutemu hii jambo kama maradhi. Kwanza, jamii inayotusikiliza ifahamu kwamba changamoto ya afya ya akili haitokani na mtu kuamua kuwa nayo. Tumetokana na inputs ambazo zinafanya kulisha sehemu zetu za ufahamu. Kwa mfano sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia yametengeneza vijana wengi au familia nyingi au watoto wengi au watu wazima wengi kutengeneza level ya imagination kuwa kubwa kuliko level ya uhalisia. Kwa mfano labda watu wanamaliza
Ufanye kwa ufupi.
Sawa.
Maana muda wangu sio rafiki.
Kwa mfano unafikiria nikitoka hatua hii kimaisha nitakwenda hatua fulani, nikitoka hatua hii nakwenda hatua fulani, lakini haiwi jinsi ambavyo ilivyo. Tuna challenge kwa mfano sasa hivi kwenye kesi ambazo tunakutana nazo. Unajua binadamu anapitia kipindi cha makosa akiwa na age ya miaka 20 mpaka 32. Hapa anapitia makosa mengi sana kwa sababu anaamini kwamba ana misuli ya kutosha kuendesha maisha, lakini kumbe hana uzoefu wa kutosha kumudu hicho ambacho anafikia anafanyaje, anakiendesha. Kwa hiyo challenge ya kwanza ipo kwenye nguvu ya ufahamu, kuwaondoa watu kujua kwamba hii changamoto ambayo tunaipitia si kama inakuja kutokana tu na malezi peke yake, hapana. Wanaomudu wengi kuweza kuwa wazi na vitu vingine inatokana na challenge, na mfumo wa malezi. Mwaka 0 mpaka miaka 14 kwenye acquisition, malezi unayapata na kuimarisha vipi misuli yako ya akili ni jambo moja. Lakini baada ya hapo ukishafikia kuwa full functional human, binadamu ambaye anajimudu, anawezaje kubakia kwenye nguvu yake kwa karia na mazingira ambayo anakutana nayo linakuwa ni jambo la pili. Sasa kama tunawaona hao watu, lugha nyepesi, cha kwanza cha kuwasaidia ni kuwapa nguvu ya utambuzi. Na nguvu ya utambuzi inakuja kama pia wewe uko imara.
Geoffrey Mwamnyanyi yeye ni msaikolojia na swala hili la saikolojia ni pana sana, lahitaji muda mrefu. Nikushukuru sana. Bila shaka umetimiza lengo tulikuwa tunatafuta.
Asante Yvonne. Asante.